Endelea na taarifa zetu, Wakenya wakiendelea kushangaa kufuatia shambulizi dhidi ya KDF nchini Somalia. Idadi ya waliofariki inazidi kuwa kitendawili. Baadhi ya taarifa zimeweka idadi ya wanamgambo wa Al Shabaab waliofariki kuwa 70, lakini zingine zimekisia kwamba Kenya ilipoteza wanajeshi 68. Hayo yanajiri huku familia zikianza kupokea miili ya wanajeshi ambao ni jamaa zao, wengine wakiuguza majeraha hospitalini. Mwanahabari Mark Namaswa ana zaidi.
Mwaka mmoja baada ya shambulizi la El Adde Somalia, majonzi yamelifika taifa la Kenya tena, na kwa familia kama ya Abdalla Aziz, mojawapo ya wanajeshi waliouawa, kwao ni pigo kuu.
Jeshi mwingine mwenzake ndio akasema kwamba amefariki. Tulikuwa shocked sana, imetu affect zaidi.
Bintiye wa kidato cha 4 akisemekana kuhisi mambo yataharibika kabla ya shambulizi.
Kabla baba yake kufa alifeel kuna kitu, instinct ilimwambia kuna kitu mbaya na yeye. So walimchukua tu immediately akapata hiyo sudden death ya baba yake.
Aziz atazikwa Isiolo, ikiwa ni mara ya pili kwa familia hii kumzika jamaa yao katika mazingira sawia kwenye kipindi cha mwaka mmoja. Mapema Ijumaa 27, taarifa za shambulizi ziliibuka mtandaoni zikidai wanajeshi wa Kenya wameuawa kambini Kulbiyow na Al Shabaab. Lakini msemaji wa jeshi la Kenya Luteni Kanali Paul Njuguna akanukuliwa akisema vikosi vya Kenya vimetibua shambulizi hilo. Baadaye akakiri makabiliano bado yalikuwa yakiendelea yamkini kwa masaa 6. Na Jumamosi taarifa za tanzia zikamiminika, wanajeshi wa Kenya wakifikishwa hospitali ya Forces Memorial kwa matibabu na waziri wa ulinzi Rachel Omamo akiwatembelea. Kufikia Jumapili, taarifa zilihitilafiana. Jarida la The Standard likisema Kenya ilipoteza angalau wanajeshi 68 kabla ya Al Shabaab kuteka kambi hiyo. Nalo la Sunday Nation likinukuu KDF ikisema wanajeshi walipigana kwa saa 6 kabla ya Al Shabaab kuwaua wanajeshi 9 wakipoteza wanamgambo 70 kabla ya kutimuliwa. Viongozi nao wakikosoa hali ya kutokuwa na uwazi wa taarifa.
Kwanza wasio wanaficha ukweli wa mambo haya, because hawa ni mashujaa wetu ambao wameenda kufanya ile operation Linda Nchi na mambo yanaenda kombo kule.
Wanamgambo hao wanasemekana kutumia mbinu kama za El Adde, wakielekeza magari mawili yenye vilipuzi kambini, kutumia washambulizi wa kujitolea mhanga, wengine wakiwamiminia risasi na makombora ya roketi wanajeshi. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.